Kuna siku nilisimama hapa. Hakuna kitu, hakuna banda, hakuna kondoo, ni ndoto tu kichwani. Lakini leo kile unachoenda kuona si kujenga tu banda. Ni safari ya mkulima anayechukua risk bila uhakika wa matokeo. Wakati najenga hii nyumba ya kondoo, hata sikuwa nimeamua kufuga Dorper sheep. Hakukuwa na guarantee, hakukuwa na profit inayojulikana. Ilikuwa tu ni maamuzi ya imani na maono. Kila nguzo niliyoweka hapa ilikuwa na jasho, muda na pesa halisi. Na ukweli ni huu, wakulima wengi huanguka si kwa sababu hawana uwezo, bali kwa sababu hawaanzi. Video hii ya leo sio tu ni timelapse, ni ushahidi kwamba unaweza kuanza na kidogo na ukajenga kitu kikubwa. Ndani ya dakika chache utaona kila hatua kutoka ardhi tupu hadi banda kamili la kondoo 200. Na mwisho wa video utaelewa kwa nini ilikuwa moja ya maamuzi muhimu zaidi kwenye safari yangu ya ufugaji wa kondoo ya Dorper. Karibu. Kwa wewe unayetazama kwa mara ya kwanza, hii ni safari halisi ya kuanzisha mradi wa ufugaji wa kondoo wa Dorper shambani. Nilianza na kondoo wa kienyeji, lakini sasa nipo kwenye mabadiliko ya kuelekea Dorper kama biashara. Kila video hapa ni hatua moja ya safari bila kuficha gharama, changamoto au maamuzi ya shambani.
Kwa hatua nyingine katika safari ya ufugaji wa kondoo wa Dorper. Safari hii inaendelea hatua kwa hatua, kuanzia mwanzo kabisa, maamuzi ya shambani, changamoto, hadi mabadiliko halisi ya mradi. Kama umeingia katikati ya safari, usikose kuanzia mwanzo, kwa sababu kila hatua ina maana yake, na ukikosa moja, unakosa picha nzima. Dorper ni biashara, na hii ni safari ya kweli, ya kufuatwa kutoka mwanzo hadi mwisho.